Mbio za awamu ya pili ya Isiolo Ultra Marathon zilifanyika tarehe 15 mwezi Julai mwaka 2023. Mbio hizo ambazo huwa zinapangwa na mashirika yasiyo ya kiserikali yakishirikiana na vitengo vya serikali vya kudumisha usalama, mwaka huu yalivutia wakimbiaji zaidi ya 80. Wakimbiaji hao hukusanyika siku moja kabla ya mbio hizo kufanyika, ambako huwa wanahusishwa katika maongezi ya kiusalama. Mwaka huu na mwaka uliopita, wanariadha pamoja na vijana kutoka jamii zote za kaunti ya Isiolo walikutana eneo la Timau kuhudhuria mikutano hiyo ambayo ni ya maongezi ya kiusalama ya jamii. Walilakiwa na naibu kamishna wa eneo hilo.
Future generations wakuwa na amani, tusikuwe tunapata ndugu zetu na dada zetu wanauana ovyo ovyo sababu labda ya mifugo ama sababu ya resource based conflict. So we are here because of peaceful coexistence. Tufanye kazi pamoja, tukimbie pamoja as a show of unity, na pia to create friendship, sababu lengo letu ndio kwa maana tunaanza leo, ndio tujuane, tusikimbie kesho kama strangers. Ukiona mwenzako kesho amelemewa, unamsaidia kidogo.
Mmekaribishwa hapa Timau. Mi kwa majina naitwa Angel Betha Hasiala, Assistant County Commissioner Timau. Karibuni Timau. Timau tuko na usalama. Mjisikie mkiwa nyumbani. Ni kitu mzuri sana kuona vijana wakiwa wamejumuika pamoja kueneza amani. Si kitu rahisi kuachieve hiyo, ni milestone kubwa sana, kwa sababu tuko kwa boda ya counties nne ambazo zinazozana, na ni vizuri tuishi pamoja kwa amani. Si ni vizuri hivyo?
Kama venye mmesikia, kwa majina ni Winnie Macharia. Mimi ni ACC hapa Buuri West Headquarters. Na pia mi acha tu niseme nimefurahi sana kuona such a team mkijitokeza kuendeleza amani. And I'm also very happy kuona sio vijana pekee au sio wanaume peke yake, pia wanawake wamewakilishwa. Kesho tuko set, si ndio? Hatutaitikia kuachwa nyuma, sababu amani ni ya kila mtu anyway, si ndio?
Wahusika hao pia walipata fursa ya kupanda miti katika uwanja wa afisi hizo za serikali kabla ya kufululiza hili kuandaa shughuli za jioni.
Lembei kutoka side za Loruko, mimi ni mkazi wa Isiolo. Na niko hapa for peace running. Okay, sisi ni kama tuko kabla tatu hapa, tuko Samburu, Turkana na Borana, Somali pia naona Wameru. Na hapa unaona wazee wanacheza pale ngoma, ni ngoma za Samburu wenzetu. Okay. So hapa tuko na culture na at least hiyo wenye wako hapa. Hapa kuna Samburu wako na culture yao, Turkana wako na hivyo, lakini leo tunakuja kujumuisha zote tuwe pamoja, tutafute amani. Sisi tumekuwa tunasumbuka sana na mali, lakini leo tumesema wacha tutafute amani kwa mji wa Isiolo.
Kwa majina naitwa Abdi Mohamed. Hii ni mara ya pili kushiriki hii mbio ya Peace Marathon. Hii mbio imeweza kutufunza mambo mingi. Last year tuliweza kukimbia hivi na vile tuliparticipate hii marathon, vita mingi ambaye watu walikuwa wanapigana kule ilipungua. This year vita imekuwa imeshuka kwa vile tunaonesha umoja, vijana kutoka jamii mbalimbali wanaungana kuonesha amani na wameweza kukimbia pamoja. So hii mbio tunawashukuru sana kwanza wafadhili wote ambaye wameweza kushiriki katika hii mbio na wamesponsor, tunawashukuru sana, na pia tunaomba wafadhili wengine wakiweza kuja mara nyingine waje, juu inatupea motivation.
Kwa jina naitwa Robert Lote, nimetoka sehemu za Aten. Nashukuru kwa wale wametuleta ya kuunganisha Turkana, Samburu, Borana, Wameru, wa Kikuyu. Watu ambao wanaishi katika kaunti wa Isiolo pamoja na Waborana. Tuko hapa kuelimisha amani kwa sababu tumeona Kumwaga damu kila wakati haina amana. Tumeona sisi tuungane, tufanye mambo ya amani, tuende tuelimishe wengine wale ako malishoni. Mimi ni mtu ambaye nimelisha ng'ombe na mbuzi. Nimechoka mambo ya kupigana kila wakati. Nataka tuungane sisi tufanye biashara. Leo tumekuja hapa mambo ya marathon ya amani. Peacelink, tunashukuru kwa sababu ya kutuwakutanisha wala kwa kuunganisha jamii zote ya wafugaji wa Isiolo County. Nashukuru sana.
Mbio hizo zilihusisha vijana wengi kutoka jamii za wafugaji ambao mara kwa mara huwa wanazozana na kuhusika katika utovu wa usalama.
Kuendeleza amani, si ndio? Yeah. Aim yetu leo, ajenda yetu kubwa ni kuhimiza amani, si ndio? Yeah. So secondly, ningependa kushukuru partners wetu. Ningependa pia kuwataja ili muweze kujua ni kina nani wameweza kufanikisha hii activity leo na kesho. So nikikutaja jina, tafadhali unaweza simama tu wave kwa watu wajue ni tuko na kina nani hapa. So team ya MIDP, Kabelo, tafadhali simama useme tu habari.
Timu ya MIDP wasimame.
MIDP ni Merti Integrated Development Program, ndo wametusaidia kufanikisha hii event leo. Action Aid, Hosea, unaweza simama wave kidogo. Huyo ni Hosea kutoka Action Aid. Team ya Enda, unfortunately tulikuwa na vehicle yao leo, wao ndo walisafirisha wengine wetu hapa, but watatujoin kesho asubuhi. Enda ni Ewaso Nyiro North Development Authority, watakuwa na sisi kesho. CPI, Hillary. CPI ni Children's Peace Initiative, inafanya kazi ya amani pande ya Baringo. So ni nani nimewacha? Oh, IMPACT, sorry. IMPACT pia ni partners wetu wakubwa na wako hapa na sisi leo na kuna wenye watatujoin kesho. Asante IMPACT. So hiyo ni ya pili. Agenda ya tatu ni World Peace Service. I think our advisor Simon, sijui kama yuko hapa, but Teresa, just stand and say hi. Hi. Ametoka World Peace Service, hao ndo wafadhili wetu wakubwa hapo IPL. So na IPL team tuko hapa Eric na Emma na mimi na Abdi na Boru. Boru, simama useme hi kama uko hapa. Huyo ni Boru. Hao wengine Emma na Eric, I think mumeona. Abdi pia ako pale. Ni sawa. So asanteni sana kwa kufika hapa leo. So isiishie hapa mambo yetu ya amani, turudi huko nyumbani tuendelee kueneza message ya amani. Any opportunity ukipata, make sure una live na people in harmony. We are all here to ensure that our communities have a harmonious coexistence. Wanaishi pamoja kwa amani, na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba haiishii hapa, hata watoto wetu tuwahimize wakiwa wadogo waishi kwa amani, that no community is violent. Hakuna community fulani ati mtu amezaliwa tu hivi anakuwa violent. Ni environment ina change watu, so we have to make sure that our children grow up in peaceful environments.
Wahusika hao vilevile walihusishwa katika maongezi mwaka huu, madhumuni yakiangazia umuhimu wa kusajili ardhi ya jamii tofauti katika maeneo mbalimbali ya Isiolo. Vilevile vijana hupata fursa ya kujuana na kutatua tofauti zao na kuelewana na kuweza kuelewa changamoto tofauti zinazochangia utovu wa usalama katika jamii tofauti wanazotoka. Baada ya kikao hicho cha usiku, mbio zenyewe zilifanyika na wahusika wakaanza safari yao kutoka eneo la Timau hadi LMD mjini Isiolo, umbali wa kilomita 69.
Na kwa nini tunazozana? Tupigania nini jamani, mbona tunauana? Sisi sote tuko sawa mbele ya Maulana.
Madam ACC and the team, karibuni. We are running 69 kilometers from Timau to LMD, that is in Isiolo Burat Ward, na tuko na team ambaye tutakuwa three teams. Wa kwanza wanakimbia 26 kilometers, the second is 23 kilometers, And the third team is 20 kilometers. So karibu sana as you flag off the second edition of the Peace Ultra Marathon Isiolo. Asante, karibu.
Kwa majina ni Winnie Macharia na mimi ni ACC hapa Buuri West. First of all, I want to thank God for the opportunity to be here. Sio kawaida kuamka na kuprepare for the marathon. We are very grateful. Secondly, I also want to thank the sponsors, the facilitators, and all the participants for this kujitolea kukua hapa siku ya leo. It's a peace marathon and we all know and understand what is peace and the importance of peace in our communities, in our society, and in our country. So I really want to thank all the participants and I'm very glad to see that wengi ambao wamejitokeza ni vijana, sio wazee. Unajua wakati mwingi the young vijana wamehusishwa na mambo ya vuruga, mambo ya wizi, mambo ya bangi, lakini siku ya leo tuko na vijana ambao wamejitokeza kueneza injili ya amani. So we are really grateful na kweli tunaona this is as a direction, a step in the right direction. So vijana, hongera, hongera, hongera. Sitaki kuchukua muda mwingi sababu najua muda umeenda na sitaki jua itupate hapa, although imeanza kutokea. I want us to start and I want to wish everyone a wonderful day. Tujikakamue na isikuwe ati tunaeneza injili siku ya leo peke yake. Let us preach peace and let us live a life of preaching peace. Isikuwe ni leo na kesho peke yake. Every day we should be doing the same thing. And let us also remember our nation. At this time we know kuna maandamano hapa na pale. So let us remember our nation also in prayers and also educate the other young people in our communities, in our societies. Tusijiekee hii maneno ya amani because it's something that affects the whole country.
Ni mbio ambazo huwezesha wanariadha hao kupitia maeneo kama vile Borana Conservancy, Ilngwesi na Sulu Conservancy na maeneo mengine.
Mbele, usiingie mbele.
Oh, unashoot. I'm sorry. Nilikuwa nafikiria umemaliza.
Tunaenda, tutaingia Borana, tuingie Ilengussi, hii ni ya kwanza.
Hii ni So tunaenda
Tutaenda kwa Conservancy, tutapita ndani ya tatu.
Tatu.
Yes.
Unless you know, you can get her elsewhere. So,
Smailia kamera, smailia kamera.
Ako ka clip ka Kanini?
Kilomita moja moja.
Moja moja kamera.
Nini?
Kabisa.
I'm Halima Sadia Ali, the program coordinator at Isiolo Peacelink. Isiolo Peacelink is a local-based organization that deals with matters of peace building, specifically peace and conflict transformation within Isiolo County and its borders. Our other thematic areas of focus include environmental peace building, environmental conservation, climate change mitigation. We also deal with matters gender advocacy and also prevention and countering violent extremism. So currently we are working in Isiolo County and also along the borders of Isiolo County, that is along the borders of Meru and Isiolo, Garissa and Isiolo, Marsabit and Isiolo, as well as Laikipia and Isiolo, and Samburu and Isiolo as well. Thank you. This is the second edition of the marathon, the Peace Ultra Marathon Isiolo, that the organization has established this year. We had one last year, and our main aim is to bring communities together so that we aim at sensitizing these communities that they can live in harmony, that our children can live in harmony regardless of ethnicity. We want to break ethnic barriers between these communities that live within Isiolo. So we have the participants we have today are Morans and youth and women as well. We have gathered them from different ethnics within Isiolo County. So we have the Samburu Morans, we have Turkana Morans, we have youth from Meru, Borana and Somali communities. We have also been able to get a few ladies from Isiolo Youth Innovation Center. We aim to ensure that we are all inclusive. We aim to ensure that youth are participating in peace building initiatives in Isiolo. So our main objective here today is to ensure that we achieve the goal of bringing these people together, that ensuring that they can coexist peacefully together. We've had other activities in the previous years. Like I said, this is the second edition of the marathon. We had one last year, so we had a few challenges that last year that we aim to mitigate in this year's marathon. And also, apart from that, we also have community peace dialogues. We have community peace dialogues. We have inter-county peace dialogues where we bring ethnic communities from different counties that border Isiolo to talk on matters peace, to talk on matters land registration and land governance. Actually, another aim that we want to achieve today is community land registration, sensitizing these communities on legal ways in which they can register their community land. So we will have dialogues with them. We will sensitize them on the processes of community land registration, and we hope that this information does not end here. We hope that our efforts today don't end here. They don't end tomorrow or the day after. We want to ensure sustainability in our processes. So I believe running is an activity that is culturally acceptable in all cultures. So it brings people together. Sport brings people together, and so many of us undermine the power of sports and running specifically. So we run together, talk about things while running, and solve matters in the process.
Wala mbuzi imechinjwa hivyo, wameweka bakuli kubwa.
Wameimeza yote.
Wallahi wameikunywa.
Unasikiaga vile unasikiaga bibi anaitaka ama anaitaka hiyo kubibi. Anaita brr.
Nakusikia.
Hiyo ni mnyama kabisa. Angalia masikombe hiyo mzungu wetu, huyo mwanaume wallahi anapigaga mazoezi.
Yeah.
Amezoea bana, hata juzi alienda leo. Toke mbele.
Hamta nini? Wahusika hao waliweza kukimbia umbali wa kilomita 20 na kubadilishana na wenzao, huku wengine wenye mazoea ya kukimbia wakienda umbali wote wa kilomita 69 hadi tamati.
Okay, in fact, I'm Inspector Julius Mutabari, Peace Corps Coordinator Upper Eastern. And today I'm very happy to participate to this unique marathon, Ultra Peace Marathon. And we have covered so far 27 kilometers, we are remaining with 40 kilometers. And this is our first stopover. And the importance of this marathon actually bringing together Morans from the three counties that are the Laikipia County, Isiolo, and also the Samburu. And by the way, we came to realize that most of the time they are the Morans who are used to cause conflict, and also they are the one who actually involved conduct rains that the banditry. That's why now we bring them on board, all of them, the Turkana Morans, the Samburu Morans. Also we have the Somali Borana. And in fact, overnight we end a very big, we end a peace building event. And we were actually discussing, they were discussing among themselves what was going on and how they will actually go after this event, how they are going to cascade the same information to be peace ambassador to the rest of the community. Generally, instances we experiencing, we have the banditry as the stock theft and also the highway banditry. And those are the common crimes that are committed in this area. That's why now we are bringing on board the Morans who are used to this activity, and more so we are encouraging them to go to schools and also go acquire technical skills which they will use actually to enhance their life and also to diversify. Now that we have climate change, we are losing animals. Most of them, they have lost their animals through the drought that we had experienced for the last 2 years. Now they start embracing now going to school and also encouraging their young one, their young one to go to school and also to start also farming as other means of livelihood. Yes, to have a cohesive environment or the community. The community which have actually been experiencing a lot of conflict for the last 2 years. We have lost so many lives, the breadwinners, a lot of livestock have actually been stolen, which is the only livelihood for the pastoral community. Now we are expecting by the end of this day, we have peace ambassadors who are going to start now encouraging other Morans not to shun away the retrogressive culture and start now embracing each other community so that they coexist peacefully. In fact, we have been working very closely with other stakeholders like Isiolo Peacelink, who have actually been on the forefront. We have the Puma, we have the Equity Bank, Action Aid, and also the team from National Police Service. Yes, whom we are working very closely. We are working closely as a team so that we can achieve our main objective, that's to have a peaceful society. In fact, when we have conflict among community, we normally conduct inter-community dialogues. So we involve the opinion leaders, elders, and more so we're using women to the matter of peace, and also other Leaders like the religious leaders, spiritual leaders. And whenever we have the community conflict, now that's where we bring on board all the warring communities together. We sit down and also come up with ideas on how we are going to solve the existing conflict. Okay, like mostly how Morans, whenever they are circumcised, they are not allowed to be fed by their women, by their mothers. So now we are encouraging their women now to start feeding them. And if they don't feed them, where will they eat? Who will give them guidance and also advice? And actually, they actually respect a lot their mothers. That's why we bring them on board. And whenever there is conflict, there is any conflict, women are left behind with their children. They are the one who are actually affected.
Baada ya tamati ya mbio hizo, wahusika waliweza pia kushirikishwa katika maongezi ya mbinu tofauti za kuchangia amani kama vile usajili wa ardhi ya kijamii na pia hamasisho mbalimbali za ushirikiano wa kijamii.
Yeye hata mara moja hajapanda gari, alimaliza, lakini hakuweza kukaa na sisi kwa sababu ya kuna mambo huko nyumbani Nanyuki, ameondoka, na ameniambia niwapatie ujumbe huu kwa niaba yake. Simon ni yeye alituombea enda hizi viatu, yeye mwenyewe aliomba, na hii viatu vijana ni ya gharama ya juu sana. Mkijua gharama hii viatu utaificha kabisa, lakini hatutasema. Na ili ni kwa sababu ya Simon na IPL ndio tumepata hizi viatu. Wakati wiki mbili iliyopita Simon alienda Iten. Iten akakutana na Eliud Kipchoge. Sisi wote tunajua Eliud Kipchoge, tunamjua? Eliud Kipchoge, Simon anasema Eliud Kipchoge ametuma salamu kwa Marathoners ya amani. Na alisema kwamba Eliud Kipchoge hakujua kwamba marathon inatumika Alisema hakujua kwamba marathon inatumika kutafuta amani. So Simon alipo akasema, mimi ninaunga mkono wale ambao wanakimbia kwa ajili ya amani, na atatafuta njia ya kushirikiana na sisi siku moja.
Na mimi ningependa IPL wafuatilie hii ujumbe ya kutoka Eliud Kipchoge. Na anasema kweli kukimbia ni njia moja ya kujenga amani. Hii ni ujumbe ambayo Simon amesema niwaeleze. Na Simon mwenyewe anasema amefurahi sana kukimbia pamoja na sisi na kumaliza pamoja na sisi, na ni matumaini yetu kwamba tutaendelea kukimbia mpaka tupate amani, mpaka tupate amani. Na jambo langu la pili ni ujumbe kwa niaba ya IMPACT, IPL na CPI Kenya, ambao sisi wote tunafanya kazi ya amani. Sisi wote tunafanya kazi ya amani. Na ningeambia wajamii wa Isiolo hivi, nikiwauliza saa hii kama kuna amani Isiolo, utaniambia Isiolo saa hii kuna amani. Najua mtaniambia hivyo kwa sababu hatukupata ripoti ya bunduki kusikika ama ya ng'ombe kuibiwa at least mwezi 2, 3, 4 kumenyamaza. Lakini wacheni niwaambie hatuna amani. Hatuna nini? Amani. Kwa nini nasema hatuna amani? Na ndio mpaka leo sisi tunakimbia kutafuta amani. Ni kwa sababu amani sio tu ukosefu wa vita. Amani sio tu ukosefu wa vita. Vita ni kitu kidogo sana, lakini ile kitu inatunyima ni kubwa sana, kubwa sana. Amani ni ukosefu wa upendo. Amani ni ukosefu ya kukaa pamoja kwa jamii yetu, kwa jamii yetu. Mimi najua, na hata warani walisema jana, kuna jamii wetu hapa Isiolo hawakutani, hawakutani kwa soko, hawakutani kwa malisho, hawakutani kwa maji, hawafanyi biashara pamoja. Tukisema tuna amani, mambo haya yote inafaa kufanyika. Na hii ndio kazi IPL inafanya usiku na mchana, kuona kwamba sisi tusikae mbali, tusikae mbali, tukaribiane katika mazingira ambayo tunakaa. Sisi tukaribiane, tufanye biashara pamoja, watoto wetu wacheze pamoja.
Mambo ya amani Isiolo, tunapiganianga nini? Lishe, maji, nini ingine? Mifugo, na zote inatokana na hii ardhi yetu. Na tukiweza kuregister, tunaweza kuipangilia vizuri, na hata tuweze kujadiliana na jamii majirani, tuone ni mikakati gani tunaweza weka mpangilio ya matumizi ya ardhi zetu. Ingine pia ni kuwa ukiangalia hii masheria za umiliki wa ardhi, hapo awali kina mama walikuwa wanatengwa sana, lakini kwa sasa sheria ya Community Land Act inatupea fursa ya kuunganisha kila mtu kwa management ya ardhi yetu, kina mama, vijana na wazee wote kupitia Community Land Management Committee.
Wananchi wako nao. Na community land registration haimaanishi kufunga watu wengine nje kwa kutumia malisho ama maji. Hapana. Ni kuangalia namna ya kushare resources kwa ward ama kwa county. So process ya kuregister community land ni mrefu, na community pia kufahamu inahitaji muda. Kwa hivyo sisi kama organization kuna hizi pamphlets ambazo tumetengeneza. Hii pamphlet ina explain process ya community land registration. Ukitaka kuregister land yako ya community, utaanzia wapi na umalizie wapi? Kwa hivyo ni process mrefu ambao wananchi wanafaa kuwa kujua. Na county government, mambo ya registration ya community land iko na county government na also national government. So ukiangalia serikali ya county nowadays, kwa kila mkutano wametaja registration ya community land. Hata governor jana ama juzi alikuwa mkutano, ametaja registration ya community land. So iko kwa priority pia ya county government.
Kwa hivyo tukiregister hizi land na county waweze kusupport, Ministry ya Land waweze kusupport, wana watu wengine pia waweze kusupport, tunaweza register land yetu. Ya pili, nitagawa hizi karatasi ndio wananchi pia waweze kusoma. Ukitoka hapa uweze kudisseminate hizi information ya community land registration. Ya tatu, kuna historical land injustice hearing ambayo serikali wanapanga. National Land Commission wanapanga mambo ya historical land injustice. Kuna cases ambazo watu walifile. Ukiangalia hapa Burat, most of the part mambo ya LMD, mambo ya KDF, kuna cases mingi ambazo ziko kotini na claims zimewekwa kwa National Land Commission, na National Land Commission wanapanga kufanya hearing ya community ya claims ya historical land injustice. Kwa hivyo kwa plan ingefanyika baada ya wiki moja, lakini tena imepostponiwa. Tukijua exact time, date ile ambayo National Land Commission wataweka, tutaambia community. Hata huko vitu mingi ambazo watu washapeleka na ziko kwa National Land Commission ambazo wameclaim. Kwa hivyo serikali wakiweka date kamili, tutakuja kwa community tuwaambie siku gani ambazo mtakuja kusikiza hizo hearing na zile claims za land ambazo ziko muweze kuipata kwa njia ya haki. Kwa hivyo yangu ni hayo. Asanteni sana kwa wale ambao wameshiriki kukimbia leo, na baada ya hapa tu disseminate pia information ya hii community land kwa mahali ambao tunarudi. Asanteni sana, shukran.
Nini jamani, mbona tunauana? Tuko sawa mbele ya Mola. Jamii wanauana, lini tutapigana? Kwa nini tunazozana? Tupigania nini jamani, mbona tunauana? Sisi sote tuko sawa mbele ya Maula. Jamii inapigana, wachungaji wanauana, lini tutapigana? Kwa nini tunazozana?
Tupigania nini jamani, mbona tunauana?
Sisi sote tuko sawa mbele ya Maulana. Jamii inapigana, wachungaji wanauana, lini tutapigana? Kwa nini tunazozana?
Tapigania nini jamani, mbona tunauana? Sisi sote tuko sawa mbele ya Maulana. Jamii inapigana, wachungaji wanauana. Lini tutapigana? Kwa nini tunazozana? Tapigania nini jamani, mbona tunauana? Sisi sote tuko sawa mbele ya Maulana. Jamii inapigana, wachungaji wanauana. Lini tutapigana? Kwa nini tunazozana?
Pengine tumepata jibu. Na niseme pia hii PUMI ya 2023 imekuwa tofauti na PUMI ya 2022, kwa sababu in 2022 tulikuwa na Morans tano tano kutoka kila jamii, lakini mwaka huu tumekuwa na Morans 10 10 kutoka kila jamii, na tumekuwa pia na Athletics Kenya, tumekuwa na polisi ambao wamekimbia all through, tumekuwa na ladies ambao wao pia wameparticipate round hii. Ni matumaini yetu ama maombi yetu kwamba mwaka ujao, unaona wasichana wale wamevaa hizi shanga, si tutaleta wasichana? Ya, tukuje nao wasichana. Wale wanawaimbia usiku ndo mwende kupigana. Tunataka mkuje na wao. Badala waimbe zile nyimbo za kutuma Morans kwenda kupigana, waimbe zile nyimbo ambazo zitatufanya tuweze kupendana na tuishi kwa amani. Kwa hivyo ningependa kushukuru Morans wetu, mumekuwa watu wa nidhamu sana. Wakati huu tumeona watu ambao wako na heshima sana. Hiyo heshima mko nayo, basi mkirudi manyumbani, iwe ni heshima ambayo pia mtaonyesha kwa wenzenu ili waweze kupenda amani jinsi ambavyo nyinyi mnapenda. So nataka nikaribishe inspector ili aweze kuzungumza, then atapatia area chief atufungie.
Vijana we. Okay, ningependa kuchukua hii fursa nimshukuru sana, sana, sana wale participant wote ambao wameparticipate kwa hii race. Hii race si ya kawaida, si marathon ya kawaida. Almost 70 kilometers si kitu ya kawaida. Hiyo inahitaji kujitolea kwingi, na hatuchukui ikiwa kitu ya kawaida hiyo kujitolea kwenu until mkamaliza hii race. Na ningependa kushukuru vijana tena kwa huu mpango ambao tumekuwa na wao, na wao wamekubaliana kwa kauli moja. Hao vijana ndio wanatumika kuleta vurugu, wizi wa mifugo, hii vurugu ambazo tunapitia kwa mabarabara zetu, na tumekubaliana na wao na wametuhakikishia kutoka leo wanaenda kuwa peace ambassadors, wanaenda kuhubiri amani katika jamii zao, ndiposa tukaweze kuwa na amani katika jamii zetu. Na haswa tutakuwa tunashirikiana na wao kama maofisa wa usalama kupata information mapema. Hii early warning, na sisi ndio tukaweze kurespond on time. Na hiyo itasaidia sana kuzuia uhalifu katika jamii.
Number 2, ningependa kushukuru sana partners, mumefanya kazi mzuri sana kutuwezesha. Hii edition imekuwa unique na ni iko unique. Si kama zile zingine. Juu hii yetu ya amani tunaleta vijana kutoka jamii tofauti tofauti. Na wao wenyewe ningekuwa ni ombi yangu kubwa kwao. Tukitoka hapa wacha tukaweze kuwa na utofauti. Vile tulikuwa tunafanya kazi, wacha iwe tofauti. Kwa hakika wameweza kusema hata wao saa zile kunakuwa na raid, hata wao wenyewe wanapoteza maisha. Apart from kuenda ku raid the other community, hata wao wenyewe on the process wanapoteza maisha na wamepoteza mali, na tumekubaliana na wache ikawa hivyo, leo iwe ni mwisho ya wizi wa mifugo na kuua na mauaji ya kiholela holela. Kwa hivyo ningependa kushukuru nyinyi sana, mkienda manyumbani muende salama na Mwenyezi Mungu awe pamoja nanyi. Asanteni sana. Na ningependa kurecognize presence our SOA Mr. Mugo, tumekuwa nao through all along. Mugo wave. Asante sana. Okay, karibu.
Hamjambo nyote. Yangu kwanza ni kushukuru wote ambaye wamehusika katika hii shughuli ya leo ya Pumi, ambaye ndio umesikia ni Peace Ultra Marathon Isiolo, a run for peace, yani watu walikimbia kutafuta amani siku ya leo. Yangu kwanza ni kuweza kuwajulisha kwamba County Commissioner, DCC na Assistant County Commissioner wetu wamepeana apology na wangependa kufika siku ya leo katika hafla hii ya leo, lakini kwa sababu shughuli za kiofisi na shughuli za kiserikali wamepeana apology, lakini wamefuatilia hii shughuli kuanzia asubuhi hadi sasa mpaka tamati, bado wanafuatilia, na salamu zao wameniambia niwafikishie. Kwa majina ni Abdinasir Abdisalan, mimi ndio chief wa Burat location, na tumecover sehemu kubwa katika hii ukimbiaji, kwa sababu kuanzia uingie Laikipia ni Burat mpaka hapa tumefika. Na vijana walijitolea leo, Morans walikimbia. Wale ambaye tunaona kuna uhasama kati yao, nasikia kuna mambo za vita za kijamii, lakini leo wameshirikiana na wakakuwa pamoja kutafuta amani. Leo vijana Morans wa Samburu, Turkana, Somali, Borana na Masai wote walishiriki na akaweza kuhakikisha wamekuwa pamoja, na pia kwa sababu hiyo na ile tangamano wamekuwa pamoja naye pamoja, naamini hiyo italeta usalama kwa sababu watashirikiana na kujulishana kama kuna jambo ambayo si ya kawaida ambayo inaweza leta ukosefu wa usalama, na tutapata habari kwa haraka. Yangu pia ni kushukuru wale wafadhili ambaye wameweza kuhakikisha tumeweza kutimiza hii hafla na hii marathon siku ya leo ikaweza kuwa kutimia. Asanteni sana kwa sababu wameshirikiana na mmesikia kwa majina ni team, yani ni wafadhili kutoka sehemu tofauti tofauti wakiwemo serikali kuu na serikali ya kaunti. Na vile mimi yangu ni kuongezea tu ya kwamba tafadhali tuweze kutilia maanani hii shughuli ambayo imefanyika. Kama leo watu wamekimbia masafa marefu kilomita karibu 70. Watu walianzia Timau asubuhi saa 12. Hata mimi unaona leo sijavaa sera ya kikazi, nilikimbia. Na nilikimbia kwa niaba ya Burat na kuhakikisha amani imepatikana. Hata saizi naona kila mmoja ambaye anasimama hapa anakuja kigucha, si ndio? Umeona? Walikimbia kwa sababu yetu. So pia sisi tuweze kuhisi na tupate hisia na tuhakikishe usalama imepatikana. Na nasema tu ni asante, na naamini baada ya leo na kwenda mbele amani itapatikana na kuwa na ushirikiano mzuri na uhusiano mzuri kati yetu wale wote walihusika na wakazi wa Isiolo kwa jumla. Na nasema asante. Na pia kwa sababu nimechukua hii fursa ya kuweza kutamatisha hafla ya leo, nasema hafla imefika tamati na tumefunga rasmi. Asanteni.
So I should talk?
Yes.
Okay. And I should look at the camera. Preferably. Okay, nice.
All right. Okay. You could start.
So, hello everyone, my name is Teresa. I'm the new CPS advisor for the Children Peace Initiative. And I'm really happy because this is the first time that I actually had the chance to join the Peace Ultra Marathon here in Isiolo. I want to talk a bit about my experience. So I'm actually absolutely positive surprised. So I already came yesterday and we started with planting trees. And even today, I have to admit, I never planned to run as much as I did. It was just the mood was so positive, everybody was so contagious in, you know, motivating each other, helping each other out. So I think this event was really a big success, and I'm really happy that I had the chance to join. As for the future, I think PUMI has the potential to really achieve a lot, especially regarding the communities surrounding and in Isiolo, the different tribes. If they continue, and I really hope that next year the marathon will just be just as good as this year, I'm sure there will be much more communication between the different tribes, and this will help so much in the long term in creating peace, also in and around Isiolo. So, yeah, thank you.
Maybe this initiative that to be possibly funded by different stakeholders so that it's
Yeah, so I can imagine that it would help a lot if there's different stakeholders that could add or put, you know, money together or support it or fund the initiative. Like even now, I know it's a lot to organize for one organization alone. So I think, you know, like even now, a lot of organizations are participating and supporting, like even like the Children Peace Initiative, IMPACT, and many others. I think it would make things much easier and, you know, would even bring in more experience, maybe more people from different areas that can just benefit from the experience. So that's definitely it would be a good development. Yeah.
What's your appeal to youth, especially
Yeah, you know, I think it's always underestimated how much power sports can have in terms of connecting people. Like, I met a lot of people here who told me, like, you know, they actually don't run. They are not runners. But it kind of connected in a different way, you know. It's like you're kind of, let's say, suffered together, like running for like 69 kilometers. You share experiences, you know, you can even walk for a short mile together. And I think it's worth to try to include as many youth as possible because they can, you know, I think it's a benefit for them. Like, you meet other people, like-minded people, or even people from other tribes that you'd never really had contact with. So they can learn a lot. Yeah. Thank you so much.
Basi nikiwa nimekutayarishia taarifa hii, niite George Kobia.